Yes, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yapo barabara kabisa. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukueleza mpenzi mtazamaji wa Mangalatv. Basi shaka wewe ni kiungo muhimu kwelikweli kwetu sisi. Club ya Young African, moja ya club kubwa kwelikweli, club inayofanya vizuri. Nikisema inayofanya vizuri si kidogo, inayofanya vizuri kwa 100% kabisa. Ndiyo klabu mpaka hivi sasa inayoongoza katika ligi ya NBC Tanzania, ligi ambayo inaelekea ukingoni, na mambo kwa jinsi yanavyozidi kuendelea, basi kuna 80% za Young African kutoa ubingwa. Taji hili litakuwa zaidi ya mara tatu ama mara nne mfululizo Yanga wakilitoa. Yote hayo wapinzani wao watani wa jadi Simba Sports Club, hali ikiwa ni mbaya kweli kweli. Mimi niseme tu hii ndiyo Young African ambayo inazidi fanya mambo makubwa. Ukubwa wa Young African unajidhihirisha katika kufanya mambo mazito kwelikweli. Yote kwa yote, ligi inaelekea ukingoni, tayari vuguvugu la usajili likiwa limeshakuwa tayari. Sasa rasmi tuna taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ya Young African kuelekea katika duru la usajili. Ally Kamwe akisema sio tetesi tena. Ally Kamwe akiweka wazi namna gani wanavyokwenda kufanya usajili msimu huu, namna gani Yanga wanakwenda kufanya usajili wa kishindo kweli kweli. Ally Kamwe akiwa ameweka wazi majina ya wachezaji ambao watasajiliwa katika club ya Young African. Namna ambavyo inaonekana basi ni moja kwa moja majina haya ndiyo yatakayokwenda kutumika katika ishu ya usajili kwa 100% kabisa. Hizi ni taarifa rasmi ambazo wao wamezitoa Young African kutoka kwa msemaji wao Ali Shaban Kamwe kuelekea katika duru la usajili. Hayawi hayawi sasa yamekuwa sio tetesi tena. Aziz Ki ataondoka katika timu ya Young African, bila kumsahau Clement Mzize, Djigui Diarra. Lakini upande wa Fiston Mayele yeye anarudi Tanzania kuja kuitumikia miamba hii ya soka. Hapa nazungumzia namna Yanga wanavyokuja kumrudisha Fiston Mayele ambaye alikuwa Pyramids FC. Mambo ni mazuri kweli kweli, namna ya Young African wanavyotengeneza timu yao, basi utaona kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kipo kiukweli. Niseme tu kwa sistimu hii Yanga itaendelea kufanya vizuri kila siku, kila wakati, kwa maana inazidi kutengeneza mazingira mazuri, wakiwa wanaoacha mbali watani wao wa jadi Simba Sports Club. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mangalatv kwa update mbalimbali za kimichezo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Kama itakupendeza, dondosha komenti yako hapo chini, tuambie uko mkoa gani ama wapi unapatikana. Kutoka katika studio zetu, mimi sina la ziada. Asanteni na kwaheri.